Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Extra Online TV, tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi, usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama umekwisha kufanya hivyo, niseme shukrani sana kwa kuwa nasi sako kwa bako kwa ajili ya kuzipokea zile ambazo tunakujuza kila siku. Ambapo klabu ya Yanga wameanza nyodo mtaani, wameanza kutamba kwamba mpaka walipofikia sasa hakuna mwenye uwezo wa kuzuia moto wao msimu ujao, huku wakihesabu mastaa wapya kutoka DR Congo ambao wameshasaini mkataba au mpaka sasa, pamoja na wale wanaofukuziwa, inawapa kiburi cha kutamba mitandaoni. Asilimia kubwa ya mastaa waliosaini Yanga mpaka sasa wana uzoefu kwenye michuano ya ndani na nje, huku Hersi Said ambaye ni mmoja wa vigogo usajili akisisitiza kwamba wanasajili timu ya makombe, kwani wameshajifunza kupitia makosa yao ambayo wamekwisha kuyafanya hapo awali na wataendelea kuyasoma zaidi kwa ajili ya kufanya kilicho bora zaidi katika kikosi cha Yanga. Kwa mujibu wa viongozi wa usajili wa Yanga, kwa usajili uliokwisha fanyika mpaka sasa, kikosi cha kwanza kinaweza kucheza mifumo inayotumika na kocha mkuu Nasri Nabi, ambapo ni 4-1-3-2 pamoja na 4-3-3 bila presha yoyote katika uwanja wowote ule ambao watakuwa wanakwenda kucheza kwa ajili ya kutafuta kile ambacho ni muhimu zaidi. Lakini ujio wa kipa Diarra Djigui kutoka Mali umemfanya Farouk Shikalo kuondoka kikosini au kuondoka katika kikosi cha kwanza na kusubiri benchi, ingawa kama Yanga itakamilisha usajili wa wachezaji wengine, maana mpaka jana tayari Diarra Djigui tayari amekwisha kusaini katika mkataba wa Yanga na rasmi yupo katika klabu hiyo kwa ajili ya kuonesha kile ambacho alichonacho. Lakini Mtanzania usajili wa kipa Mtanzania anayechezea Aigle Noir ya Burundi Eriki Johara atakaa benchi na Mkenya huyo ndiye bye bye, kwani siti ya jukwaani tayari atakuwa amemiliki Ramadhani Kabwili. Lakini kwenye mziki sasa, ambao kwenye mziki mpya pale nyuma kulia atasimama Shabani Jumaa akichukua nafasi ya Kibwana Shomari ambaye inabidi awe mpole katika kuonesha kile ambacho anacho. Jumaa aliyesajiliwa akitoka katika klabu ya AS Vita, ujio wake ni kwa ajili ya kuongeza nguvu upande wa kulia, kwani Yanga wanaamini pia kwenye uwezo wake wa kufunga na kuasisti, na pia atatoa asisti nyingi utakaosaidia kufanya vizuri hasa kwenye ligi ya mabingwa Afrika kuanzia Septemba 11, kuwaziba midomo watani wao wa jadi ambao ni wekundu wa Msimbazi Simba. Wamekuwa wakitaniana au wakiwatania viti maalum katika michezo mbalimbali. Yanga pia imemshusha David Bryson, beki mwenye uwezo mkubwa wa kucheza upande wa kushoto, na moja kwa moja anaingia kwenye kikosi na kumweka benchi Adeam Salehe ambaye msimu uliopita alikuwa kwenye kiwango kizuri akichukua nafasi ya Yasin Mustafa ambaye anauguza majeraha, ambaye naye lolote linaweza kumkuta dakika za usajili. Ujio wa Bryson kwenye kikosi hicho utaongeza nguvu, kwani beki huyo pia ni mzuri kwenye kupiga mashuti ya mbali kwa kutumia mguu wake wa kushoto anapokuwa yupo uwanjani. Pale kati huenda akaendelea kusalia Bakari Mwamnyeto kutokana pia ni nahodha aliyeonesha sifa za kutuliza timu inapokuwa kwenye nyakati ngumu, lakini kijana Dickson Job atalazimika kutulia benchi, kwani Extra Online TV nafahamu kwamba mabosi huenda wakamalizana na Mkongomani Yannick Mangala muda wowote au wakanunua fundi mmoja kutoka Zambia, huyu atakuja kucheza na Mwamnyeto. Hapo kwenye kiungo atacheza fundi Khalid Aucho mwenye ubora wa hali ya juu kwenye kukaba, na juu yake watakuwa wachezaji watatu ambao ni Faisal Salum, Tonombe Mukoko pamoja na Tuisila Kisinda, ingawa hapa Mohamed Nabi anaweza akawa surprise mashabiki pia kwa kumwanzisha bench mmoja kati ya Mukoko au Aucho ambaye ameshakuwa au ameshakuwa tarajia tayari katika klabu hiyo ya Young Africa. Tayari yupo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumaliza mazungumzo na klabu hiyo na kuonesha kile ambacho tayari amekwisha kukitarajia kukifanya katika klabu ya Young Africa. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza ndani ya Extra Online TV.